Na leo nimekuandalia jinsi ya kufanya apili ya mtihani wa taifa. Maanake ukitaka kukata rufaa unatakiwa ufuate hatua zipi? Utaingia kwenye Google Chrome. Utaingia Google Chrome kama kawaida au Google, alafu andika tu NECTA. Utafuata hiyo website ya NECTA. Utakapoingia hapo kwa website ya NECTA, utagusa hii mistari mitatu hapa, itafunguka namna hii. Njoo hapa kwenye sehemu ya service. Hii sehemu ya service utaigusa namna hii, itafunguka. Itakapofunguka, nenda mpaka ambayo naita appeal. Ndio hapo kwenye appeal. Pia kwenye appeals, maana hizo rufaa, utagusa hii sehemu ya apply, itafunguka namna hii. Sasa unapewa maelekezo ya jinsi ya kugenerate control number, kwa sababu lazima ufanye malipo, na malipo unapowalipia kwa maelezo hapa nasema money once paid is non-refundable under any circumstance. Kwa hiyo uta generate control number ambayo utapewa ile control number ya kwenda kufanyia malipo ya rufaa yako. Kwa hiyo pa kugenerate control number ni hapa sehemu ya kijani iliyoandikwa generate control number. Alafu baada ya hapo, baada ya kugenerate, if you have already paid the application for fee or you want to view application status, you press here. Utakuja hapa kama umeshalipia ili uone hatua inaendelea. Utakapogusa itafunguka namna hiyo. Control number na phone number utaweka, alafu utaendelea. Lakini kwa vile mi kwa leo nataka nikuonyeshe, nije ni kwa hii form ya appeal. Utabonyeza sehemu ya gusa sehemu ya open, uone hiyo form. Form imefunguka namna hiyo. Msingi la kuzingatia, for candidates who are not satisfied with the examination results are given opportunity to appeal. This service applies to all candidates who sat for the Standard 4 National Exam Assessment, Primary School Leaving Examination, Form 2 National Assessment, Certificate of Secondary Education Examination CSEE, Advanced Certificate of Secondary Education Examination ACSEE, and a Teacher's Examination. And the applications of this service is done online. Document required, hii ni vitu ambavyo vinahitajika. Jambo la kwanza, mwaka uliomaliza mtihani, examination number and year. Uone mwaka uliomaliza mtihani wa kidato husika na pia namba mtihani. Jambo la pili, namba za simu. Jambo la tatu, 20,000 kwa kila somo ambao unataka, ambao unakatia rufaa. Kama unataka rufaa masomo matano, manake itakuwa ni 20,000 mara tano. Kwa hiyo hayo malipo yatafanyika kupitia benki kati ya NMB, CRDB, NBC au pia kupitia namba za simu za M-Pesa, Tigo Pesa ambayo utatumia kutumia ule mfumo wa control number. Maana utatumia ile control number umegenerate hapo juu. CMD, application for the examination results appeal must be done within 1 month. Kwa jambo la kuzingatia, kama unataka kukata rufaa, hakikisha unakata rufaa ndani ya mwezi mmoja baada ya matokeo husika kutoka. Lakini ukichelewa nje hapo, appeal haitafanya kazi. The appeal result will be sent to the applicants through appeal system, and the applicant or user will receive a message on how to view them. Kwa hiyo appeal haitaletwa kama matokeo ya watu wote yanapotoka, maanake mtu atatumia hiyo appeal system ili apate matokeo yake. Kwa hiyo hakikisha namba uliyotumia au namba unayotumia ili kuomba hiyo rufaa ifanyike ni namba husika, usikosee hiyo namba. Lakini pia fedha itakapolipwa hairudishwi kwa namna yoyote. Nikutakie kila la heri na Mungu akubariki.